Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu.
Tukianzia kwenye michuano hii hapa, hatua ya makundi, performance ya timu yako kiujumla tuichambue, wewe umeionaje?
Mpaka sasa katika michezo mitatu ambayo tumecheza, performance yetu bado ipo chini, hairidhishi kwa sababu unapozungumza timu ambayo ndani ya misimu mitatu katika mitano ambayo imeingia hatua ya group stage hawakuwahi kupata alama chini ya 9. Kwa hiyo ukiangalia msimu ndani ya michezo mitatu tayari tuna alama 3. Katika alama 3 kibaya zaidi kwamba tumepoteza mchezo tukiwa kwenye ardhi ya nyumbani, na tulicheza dhidi ya Horoya nafikiri mechi ya kwanza. Performance haikuwa bora kwa sababu tulicheza na timu ambayo ni bora kwenye kuzuia. Wakisema wanashambulia, kwenye kuzuia sio wazuri. Lakini tunashindwa kupata hata alama moja, tunapoteza mchezo. Tunarudi nyumbani dhidi ya Raja Casablanca tunapoteza kwa magoli 3. Kwanza katika harakati za Simba kuingia katika uwekezaji, nafikiri hatukuwahi kupata zama kama hii. Tulianza na Al Masry kipindi kile 2-2, alikuja National hapa mara mbili kapigwa. Kwa hiyo anakuja Raja anapata matokeo goli 3 kwenye ardhi ya nyumbani. Tunatoka hapa tunaenda Uganda dhidi ya Vipers. Bado pamoja na hamasa kubwa, lakini performance kiuhalisia ilikuwa ipo chini. Tunapozungumza performance ipo chini, tunamaanisha kwamba tunaitizama Simba yenyewe. Wakati Simba inakuwa bora, je, ilikuwa na performance ya aina gani? Yaani ukienda ukimtizama Raja Casablanca leo, mwaka juzi alitolewa nafikiri kwenye mtono na Teungueth ya Senegal, akaangukia shirikisho. Mwaka unaofuata akajipanga zaidi, akaingia robo finali. Na tumeona baada ya kuingia robo nafikiri akapigwa na National. Ukimwangalia Raja msimu huu ana kiwango bora kuliko cha msimu uliopita. Kwa Simba pia kwenye performance nafikiri inakuwa ina drop kadri misimu inavyokuwa inakwenda. Ukitizama mechi dhidi ya Vipers, hatukucheza na timu ambayo ina uzoefu mkubwa Afrika, bali tumecheza dhidi ya timu ambayo iliitoa timu kubwa ambayo ni TP Mazembe. Maana yake ukitizama Vipers quality yake, bajeti yake na kila kitu inaachwa mbali na Simba. Sasa lengo ni kwenda hatua ya quarter final. Je, tunakwendaje robo finali? Tukiangalia tuna mechi dhidi ya Vipers nyumbani, lakini kuna game ya Horoya dhidi ya Casablanca. Maana yake tunakuwa tunacheza pati mbili. Kwanza tushangilie na tuombe timu yetu iwini, lakini pili tumchungulie kule Horoya naye aende apigwe kule ama apate sare ndio tupate nafasi ya kusonga mbele. Nafikiri ni kitu ambacho kwa wana Simba hatujakizoea. Niwe mkweli, kumfunga Vipers nyumbani inawezekana, kumfunga Horoya nyumbani inawezekana, lakini je, Horoya kwenye ardhi yake ya nyumbani anakwenda anapoteza ama anapata sare? Kwa ni hesabu ambayo kwanza ni hesabu ngumu kuipiga. Kwa hiyo inabidi kwamba tusubiri. Maana yake sisi kama wana Simba tunaamini tunashinda, lakini mechi ambayo tunakwenda kuwa na amani zaidi na hamasa kubwa ni mechi dhidi ya Horoya. Kwamba kama Raja anakwenda anatuokoa pale na nini nyingine, tunamsubiri Horoya akija hapa sasa. Ndio ile do odai kwa Mkapa atoki mtu. Kikubwa zaidi ni wachezaji wetu kujitambua zaidi na kujua nini maana ya michuano ya CAF Champions League, nini ukubwa wa Simba. Unapozungumza hatua ya group stage Afrika, klabu bingwa, ni hatua ambayo ni kubwa mno. Kwa mchezaji anapopata nafasi ya kucheza hatua hii, kwanza lazima ajue yupo kwenye mashindano makubwa na hatua kubwa. Ukiangalia hatua ni hatua ambayo ukimtazama Yanga Afrika toka 98 mpaka leo hajakanyaga pale. Ndo unavyoona mwana Simba akija kilia na kiongozi kuhusu usajili, anamaanisha sio kwamba labda anabahatisha. Mashindano ili uonekane ni bora, kadri siku zinavyokwenda unatakiwa uongeze ubora, sio punguze ubora. Ukiangalia Yanga Afrika misimu miwili katika 10 ambao waliingia hatua ya group stage shirikisho, walikuwa na alama hizi alama 4, na katika hii misimu miwili wanashika nafasi ya 4. Maana yake 2016 Mazembe, Medeama, Nani Mobejeia na Yanga Afrika, alama 4, nafasi ya 4. Tunakuja 2-18 USM Alger, Gor Mahia na APR ya Rwanda, alama 4, nafasi ya 4. Kwa hiyo walichokiongeza Yanga Afrika msimu, wameongeza ubora, at least tupate alama zaidi ya 4 na tushitoke nafasi ya 4 twende hata nafasi ya 3 angalau, yani tusogee, kwa sababu huwezi ukazaliwa leo ukatembea. Lakini ukiwatazama Simba season ya kwanza 2-19 alama ngapi? Alama 9. Kwenye alama 9 anapasuka Jesaura, anapasuka AS Vita, anapasuka National Al Benjamin Mkapa. Tunakwenda Kongo tunapigwa chuma 5, Misri chuma 5, wapi kule kwa Saura Algeria tunapata nafikiri ni goli 2. Kwa tayari hesabu zinakwenda kutimia. Baada ya hapo uongozi unajipanga tena, wanafanya maboresho, wanakuja tu kina Konde Boy. Tunaingia kwenye group stage. Yaani tulikuwa nafasi ya pili, tunatafuta nafasi ya kwanza. Anakuja hapa National anakufa, AS Vita anakufa nje ndani. El Merreikh ana sare moja moja anakufa. Nafasi ya kwanza pale juu. Hayo ndio maendeleo ambayo tunahitaji. Baada ya hapo tumedrop. Tukaangukia kombe la shirikisho. Tunapata alama 10. Maana yake hatujashuka sana. Kwenye 10 japo ni kombe dogo, tunashika nafasi ya pili, tunaenda robo. Sasa kitu ambacho mimi nimetegemea uongozi baada ya kuongoza kundi mbele ya National, mbele ya AS Vita, mbele ya El Merreikh, kitu ambacho nimetegemea mimi ni kuona viongozi wangu wanakwenda kufanya usajili mkubwa ambao sio wa kuishia robo, ni usajili wa kwenda wapi? Wa kwenda nusu finali. Kuna wakati mpira ni mchezo wa wazi na viongozi pia wanaliona hili. Sisi kama mashabiki tunafanya kazi yetu ipasavyo. Kwa nini tunafanya kazi yetu ipasavyo? Tumeona mechi dhidi ya Raja Casablanca hapo, 90% mashabiki walioingia ni mashabiki wa Simba. Ule uwanja ulijaza mashabiki sio chini 55,000. Yaani ukitafuta ambao sio Simba labda kama mashabiki 5,000, lakini karibuni 50,000 ama na zaidi, wote ni Simba. Jezi zinapokuja hapa jezi hazikai. Wana Simba tunanunua jezi vizuri. Ukiingia Simba hapa tuna support vizuri. Lakini viongozi wetu mnatuchukulia vipi? Tunakaa na mshambuliaji kama Meddie Kagere na Chris Mugalu pamoja na John Raphael Bocco. Tunaingia robo finali mara tatu, wanashindwa kutuvusha hapa kutupeleka nusu. Tunakaa na viungo kina James Kotei, viungo kina Tadeo Lwanga, wanashindwa kututoa hapa kutupeleka nusu. Leo hii tunaona tunakwenda kumleta Jean Baleke, Moses pamoja na nani? Na Hemedi Ismail Sawadogo. Kwa hiyo tunaangalia wachezaji tulioondoa sisi na wachezaji tuliowaleta sisi, tukiweka kwenye level hapa, je, level zao zipoje? Atakuja mwana Simba atasema kwamba labda Moses Phiri anafunga, ndio ana goli 10, lakini je, masteka ambao waliopita walikuwa hawafungi kama yeye? Kwa kuna wakati pia kwamba viongozi wetu sisi Simba sio timu kama National El Ahly, ni timu ambayo bado tunajitafuta. Nakumbuka mwekezaji wetu Rais wa heshima Mo Dewji alizungumza, huwezi ukaenda kushindana na vilabu kama National kama Wydad kwa haraka haraka. Kwanza tutakuwa na miaka 5 ya kwenda kuweka alama Afrika. Kuweka alama kama vipi? Kwenda kutambulika. Ukiangalia Simba ama ukizungumza Simba Afrika leo hii ni moja kati ya timu ambazo kwenye Super 8 imeingia. Kwenye ile michuano ya Super League Simba ameingia, unafanyika mkutano wa Arusha, Infantino yuko hapo. Nafikiri makao makuu yake ni Uswizi kama sikosei. Yupo Arusha. Ukiangalia ule mkutano aliingia TFF na Simba, Yanga Afrika kuingia, Azam kuingia. Maana yake Yanga Afrika sera zao hawakwenda na sera kwenda kutambulika, bali wao moja kwa moja walisema tunakwenda kushindana pasipo kuangalia unakwenda kushindana na nani. Ndio maana kila siku wanaangukia pua. Kwa baada ya kwenda kuweka alama, ukizungumza kwamba labda kwenye timu 12 10 unamweka Simba sasa hivi. Katika hii miaka 5 Simba tumefanya biashara, tumenunua mchezaji kutoka Mamelodi tukamuuza kwenda National Al Ahly Konde Boy. Tumetoa mchezaji anakwenda anachukua goli bora la kafu la msimu ambaye ni Pape Ousmane Sakho. Katika hiyo miaka 5 ndani ya ardhi ya Tanzania kwenye hatua makundi, National kaja mara mbili zote kapigwa. Msimu mmoja National ana wapi Cairo anacheza mpira dakika 70. Dakika 20 National anaongoza goli moja, anapoteza muda yeye. Maana yake kwamba tayari tushatambulika Afrika. Akasema miaka 5 ya pili ni kwenda kushindana. Sasa ukiangalia kiuhalisia, je, ile miaka 5 ya kuweka alama na 5 ya kwenda kushindana, ipi miaka ambayo labda pengine Simba ni bora? Kwa sababu ukizungumza 5 ya kushindana ni pamoja na msimu huu.
Tunaangalia tukiwa na Tadeo Lwanga, tukiwa na James Kotei tulikwenda kuweka alama. Je, tukiwa na Sadio Kanouté na Sawadogo tunakwenda kuweka tena alama ama kushindana? Lakini nafikiri tuna nafasi nyingine. Season hii tushafanya usajili, makosa yashafanyika. Tuna msimu unaokuja, nafikiri inatarajiwa kwenda kuanza mashindano ya CAF Super League ama Super Cup. Lakini pia naamini 90% tunakwenda kushiriki pia michuano ya CAF Champions League. Kwa viongozi wangu walichokifanya msimu huu, tunaomba kwamba sisi kama wana Simba hatujaridhika nacho na hakijatupendezea. Tunahitaji Simba ambayo ndo Simba ambao tuliahidiwa. Wakati tunaambiwa tunaenda kwenye mabadiliko, tulisapoti 100% kwa sababu ya kauli na ahadi ambazo mwekezaji ama rais wa heshima Mo Dewji aliziweka. Tunasema tunamwamini zaidi rais wa heshima, tunamwamini zaidi Mo Dewji. Moja ya vitu ambavyo alisema vinawanufaisha Yanga Afrika, vinanufaisha nani, Azam FC na timu zote. Kauli ambayo naikumbuka na mpaka leo naamini Mo ameacha alama kwenye soka la Afrika. Alisema hivi, kwa jinsi mpira wetu unavyochezwa huwezi kufanya biashara na vilabu vikubwa. Maana yake ni kwamba National akimwona mchezaji wako atamtumia wakala na mchezaji kumshawishi, baadaye mchezaji atavunja mkataba ama ataleta ujanja ujanja, anaondoka, baadaye anafanyaje? Anasaini bure. Ukiangalia mpira Tanzania sasa hivi tunafanya biashara ya wachezaji. Yanga Afrika wanamuuza Tuisila Kisinda juzi, wananufaika. Biashara ambayo ilikuwa haina mambo mengi. Ukiangalia Simba tunamuuza Chama, tunamuuza nani? Huyu nani, Konde Boy, tunanufaika. Hiyo ndio faida ya mpira. Ili mpira ufaidi, kwanza lazima angalie njia zake zipoje. Tanzania niwe muwazi, wadau na watu ambao wana nafasi kwenye mpira na wanaojua mpira na wanajua jinsi ya kuendesha mpira wa kisasa ni wachache.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kote za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email babashopjrmtita33@gmail.com.